Kristo ambao wanashiriki ibada za mizimu za familia zao au za familia nyingine. Unaposhiriki ile ibada, unapotoka kwenye ile madhabahu, una roho nyingine. Kuna matambiko ya babu yetu, na wewe unamsindikiza, unaenda kushiriki kwenye zile ibada, unasema mimi mpendwa, mimi niko tu hapa, nitakunywa tu soda na kula basi, kwani mimi naenda huko kwenye matambiko yao na wale wazee. Unafahamu mitambiko ya huo ukoo ya kwamba wanapofanya 40 wanafanya vitu gani? Unajua wanaweka kitu gani kwenye hicho chakula? Unajua kile chakula kinatamkiwa nini kwa ajili ya ule ukoo? Unajua ile mizimu ya ukoo inafanya nini kwenye siku za 40 za hiyo familia? Unajua ile mizimu inasambaza kitu gani kwenye 40 ya hiyo familia? Kwa unapoenda unashiriki kwenye ile miungu, kwenye zile ibada zao za mila, yale mamitambiko yao, wanakotoa sadaka za mizimu, na wewe unaingia unashiriki. Unapotoka pale sio wewe, unatoka una uvuvio. Tena bora ungekuwa na uvuvio wa mizimu yenu, una uvuvio ya mizimu mingine. Ndio unazaa katoto sasa. Hakako kwa walokole, hakako kwa babu, hakako kwa shangazi, hakako kwa kaka, yani kapo kapo tu. Kumbe ulivaa roho ya mizimu mingine. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kule Shitemu, Israeli walialikwa na marafiki zao kwenda kwenye sherehe za miungu yao. Wengine walikuwa wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miti. Kwa tafsiri walikuwa wanaenda kwenye sherehe za kile wanachokiabudu marafiki zao. Wakacheza kule Shitemu. Na Israeli walikuwa wamesindikiza marafiki zao. Marafiki zao walivyoenda kutoa sadaka kwenye ile miungu, chombo cha sadaka kimeletwa kwenye 40, kikawekwa hapo mbele na tai yako, umekaa na tai yako safi. Wanasema sasa, jamani, tunaomba sasa, tuna familia tunatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jua ile miungu haiangalii jina la Yesu, imeshashika sadaka yako. Maandiko yanasema Israeli wakaenda wakacheza, wakala, wakatoa nini? Sadaka. Maandiko yanasema kisha roho za ile madhabahu ya Washitemu zikawavaa Israeli. Maandiko yanasema kisha Israeli wakaharibika, roho chafu zikawavaa kuanzia pale. Kwa hiyo walienda kwenye sherehe wakiwa na roho njema, wakiwa na Mungu wa Ibrahim, wakarudi wana roho za Washitemu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uvuvio, ule moto wa kipepo kwenye zile madhabahu za miungu.